Alaikum Tanzania, ni kama kawa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena, baada ya kumaliza miongoni mwa tamthilia bomba sana ambayo walikuwa wanasema Remember of Love au Love of Remember ambayo imepigwa live na Fao DJ. Sasa tuko na miongoni mwa tamthilia bomba sana hapa, ni mpya kabisa, inafahamika kwa jina Wasema Girl Who Save My Life, yani mwanamke aliyeokoa maisha yangu na The Chosen One. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu ya YouTube, itakuwa ni vema zaidi ukiturn notification on, ukilike, ukicomment, ukisubscribe na kushare, mambo endelee kwa bam bam. Ninakuletea miongoni mwa kazi bomba sana hapa, ikiwa imetoka mwaka 2024, alafu ni katika zile zile kampuni pendwa sana za Songo DJs Crew. Hebu twende tukaanze katika sehemu ya kwanza, kwa sababu advertise nishakuwekea katika sehemu nyingi ambazo zilikuwa zimetangulia katika mzigo wetu bomba sana wa ambao tutakwenda kuwa nao katika siku ya leo. Hebu twende tukaanze katika sehemu ya kwanza tu. Basi mzigo unaanzia katika eneo moja. Kuna bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Daniel, anaonekana na majonzi sana kwa sababu ameshapoteza watu ambao wanaonekana walikuwa na umuhimu sana katika maisha yake. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba kijana tayari ameshakuwa yatima, ameshapoteza watu ambao walikuwa na umuhimu sana katika maisha yake. Moja kwa moja mzigo unatolewa ikiwa ni katika siku nyingine, anasema alfajiri na mapema anaingia mtu mmoja katika jumba. Huyo ni mjomba wake na yule kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Yaani kwamba mzee amebeba familia yote ameleta katika mjengo ambao alikuwa anakaa dada yake hivyo. Anasema kila kitu ambacho kiko hapa kipo kwa ajili yetu, kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye matumizi na kwenye kuenjoy kile ambacho mnakiona katika nyumba nzuri sana hapa ambayo ilikuwa inatumiwa na dadangu. Lakini inaonekana kwamba huyu mzee anaonekana sio mtu mwema sana, kwa sababu anaonekana ameweza kuhamia na familia katika nyumba ambayo tayari kuna mtu anaishi. Bastard bin Tibu, huyo mlinzi ambaye anafahamika kwa jina la John, alienda kumgongea kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Kijana anaonekana alikuwa ni mtu ambaye yuko busy sana, lakini mjomba baada ya kuingia alianza kumfokea sana. Aambia ni nini ambacho kinakufanya uendelee kuwa na huzuni kiasi hicho? Lazima usahau yale ambayo yanakuwa yamepita, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Lakini mke wa huyu bwana ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Stan alionekana ni mtu ambaye anajaribu kuzuia kile ambacho anakifanya mume wake mara kwa mara na kujaribu kumwambia mtoto kwa saizi yako sawa. Mara ghafla akaingia kijana mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Sam. Anasema nimekipenda sana hiki chumba baba, na nimevutiwa sana na naamini hiki kitakuwa chumba changu. Yaani kwamba huyu mwamba atajuta kuzaliwa tena baba. Basi unaambia bwana mdogo baada ya kuingia katika chumba kile ambacho alikuwa anakaa bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Daniel na bwana mdogo anafahamika kwa jina la Henry. Hao wako mapacha kwa wawili hapa. Aliamua kwanza kutumia vitu ambavyo vilikuwa vinatumiwa na mkali Daniel, yani kwa nguvu tu na kufosi. Na anadai yeye amekipenda sana hiki chumba. Basi tunaachana na hizo habari, tunakuja kwenye habari zingine hapa. Awaambia alikuwa ni siku ya jioni wakiwa wanapata chakula hapa. Hasa katika swala la upataji wa chakula, anko alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anafoka sana na kumfokea sana mfanyakazi, kwa sababu anaonekana anashindwa kutimiza yale majukumu ambayo anatakiwa kufanya. Aambia lazima ujue katika nyumba hii kwamba mimi ndo the top, yani mimi ndo mkubwa na unatakiwa unisikilize mimi na sio kuniletea kiburi kiburi. Lakini mke wake alijaribu sana kumzuia na kumwambia lazima uhakikishe unafanya treatment ambayo inakuwa nzuri kwa wafanyakazi. Lakini mzee amwambia kitu kimoja, kwa hicho ambacho umefanya sidhani kama una deserve kuendelea kufanya kazi katika hii nyumba, hivyo lazima ukatafute nafasi nyingine ya kufanya vitu vingine. Basi bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alishuhudia kile kitendo. Alijaribu tu kumwambia anko wake, kwa hicho ambacho unafanya sio sawa. Huyu ni mtu ambaye ameishi katika nyumba hii kwa muda mrefu. Lakini kijana alikutana na mbata moja nzito sana. Aambia huwezi ukanifundisha mimi nini cha kufanya. Basi naambia ndo kamzozo hapo, yaani kwamba mjomba amehamia na familia kwenye nyumba ambayo ni urithi wa bwana mdogo, na yeye anadai ndio mmiliki halali wa hii nyumba na kila kitu atakwenda kukiendesha kadri anavyotaka yeye. Aambia kilikuwa ni kizaazaa na kamzozo kakubwa zaidi, kwa sababu tayari bwana mdogo ameshapoteza wazazi, na huyo mjomba ambaye alikuwa anaamini ndio tumaini lake katika maisha yake ameshakuwa kigeugeu, sasa amekuja kukonka kazi ya usi. Lakini mke wake hajamwambia, pamoja na kwamba unafanya mambo haya, lazima ukumbuke na ndugu yako mlikuwa mna uhusiano kiasi gani, na wewe ni mtoto wa ndugu yako, unachotakiwa ni kuhakikisha unamlea katika mazingira ambayo yatakuwa bora zaidi. Ambaye tulia mama la mama, hujui nini ambacho kinaendelea katika mchezo bomba sana hapa.
Basi tunaambia alikuwa ni majira ya usiku, ikiwa ni katika siku ile ile ambayo alikuwa amefika. Kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alirudi majira ya usiku sana kwa sababu tayari alikuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Lakini mama alimfokea sana, yani ni yule mke wa mjomba wake. Anamwambia hicho ambacho unafanya sio sawa, kumbuka wewe ni kijana. Lakini anamwambia kabla hajamaliza aliweza kuingilia mnyabo mbuyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Stan. Anaambia wewe umeshaanza kuonesha tabia ambazo nilikuwa nazisi toka mwanzo, kwanza hazitakuwa sawa. Wadogo alikuwa anahitaji kupanda aende kwenye geto lake, lakini uncle alimwambia una chumba chako maalum. Ye baba. Basi baba mdogo alitolewa katika chumba kile kizuri sana, kaletwa katika kachumba kadogo zaidi, yani ambako kalikuwa ni kama kasehemu ka kupumzikia mlinzi huyo. Na bwana mdogo alianza kuishi maisha ya shida sana, kwa sababu tayari anko wake ameshaingiwa na tamaa ya mali, hivyo saizi anataka amtumie kama mfanyakazi katika nyumba hapa. Ni gari yangu sana kuhakikisha na kukuletea movie ambazo zitakupa mafunzo mengi sana katika maisha yako na kuboreshea vitu katika akili yako. Ndio maana huwa naziandaa kwa muda mrefu zaidi na kuchambulia movie ambazo zinakuwa bomba zaidi. Basi tunasonga na stori yetu pale ambapo tulikuwa tumeishia. Anaambia bwana mdogo kwa sasa anakula chakula kwa shida sana, kama mtu ambaye ni yatima tu na sio mtu mwenye mamlaka katika nyumba hapa. Lakini mlinzi ambaye anafahamika kwa John anaonekana yuko sambamba sana na bwana mdogo. Anaambia alikuwa ni alfajiri moja, bwana mdogo akiwa anaendelea kupata chakula katika meza, anko aliweza kuja na kumwambia, wewe hicho ambacho unakifanya hapo sio kitu sahihi zaidi. Lazima uhakikishe unafanya usafi nyumba nzima, na hiyo ndo kazi yako kwa sasa, na usije ukajaribu kuonesha kiburi kwa kile ambacho nakwambia. Hasa anko anamwambia bwana mdogo ni lazima hakikisha anafanya usafi katika nyumba nzima. Nakumbuka ameshamfukuza yule mfanyakazi wa kike, lakini watoto wa anko wake wanaonekana wanaendelea kuspendi tu kuenjoy maisha ya mitandao na maisha mengine ya starehe zaidi. Yaani bwana mdogo amejikuta na kuwa mtumwa katika nyumba ambayo atakiwa aonekane yeye ni kama mfalme. Basta la bintibu bwana mdogo bila mashaka yoyote aliendelea kufanya usafi katika nyumba hiyo. Lakini angalia kitu cha ajabu ni kwamba bwana mdogo anafanya usafi alafu bibi anapanda na ndala chafu zaidi, na maana wanafanya tu kumkomoa na kumfanya aendelee kujisikia vibaya zaidi bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Hakika hiki ni kizaazaa baba. Basi bwana mdogo kwa kuwa aliona hana chaguo kwa kile ambacho kinaendelea hapa, aliendelea kufanya usafi, lakini wenzake walikuwa ni watu ambao wanaendelea kupata burudani tu. Isha kuambia ni mapacha wawili, yule wa kike anafahamika kwa jina la Elieta na yule wa kiume anafahamika kwa jina la Andy. Hasa alikuwa anacheza ka game kwenye simu hapa, wakati bwana mdogo anaendelea kufanya usafi tu na kumkejeli kwa vitu vingi zaidi. Basi haikutosha kile ambacho anafanya, lakini anko wake pia alimwambia lazima hakikisha anasafisha gari zote ambazo zipo katika ile eneo. Huyo mlinzi ambaye anafahamika kwa jina la John alijaribu kumzuia bwana mdogo na kuchukua majukumu yale, lakini ilikuwa ni makosa makubwa sana, kwani anko aliweza kukiona kile kitendo. Alimwonya mlinzi sana kuambia lazima ujue ni nini ambacho anatakiwa kufanya, na bwana mdogo aliendelea na majukumu ya kuhakikisha analisafisha gari na kuliweka katika maeneo bomba zaidi. Yaani kizaazaa, bwana mdogo anasafisha magari ya familia yake kama kibarua, wakati yeye ndio atakiwa awe mlisi wa hizi mambo pa. Basi kutokana na majukumu na mateso ambayo alikuwa anaendelea kwa bwana mdogo, ilifikia wakati bwana mdogo alikuwa anapata shida sana katika viungo vyake, lakini mtu pekee ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la John, yani mlinzi wao wa zamani, alikuwa anaonekana bado anaendelea kumwekea umakini sana huyu kijana, pamoja na kwamba alikuwa anapitia mengi sana. Basi leo katika eneo la meza tunamwona Bibi Henry, Bibi Henrietta akiwa na pacha wake ambaye anafahamika kwa jina la Henry, wakiendelea kula burudani safi, madikodiko nini kama ndani ya meza, wakiendelea kujadili namna gani ya kuendelea kumfanyia dharau yule mwenzao. Na leo ilikuwa ni siku maalum ya kwanza kabisa kuelekea katika eneo la shule kwa ajili ya kwenda kuanzishwa katika shule nzuri sana ya kitajiri. Basi mama alikuwa anaongea vizuri sana nao bibi ambaye anafahamika kwa jina la Aljeta, mtoto wa kike, mpaka ikamfanya huyo wa kiume ajisikie vibaya zaidi. Lakini yote hayo ni mambo ya kawaida sana katika maisha. Basi Tala bintibu mama alikuwa anawachukua na kuhitaji kuwapeleka katika shule. Anamwambia bwana mdogo Daniel baada ya kusogelea kwenye gari, anamwambia we ukome na nusu, wewe hauwezi kuondoka na hiyo gari, hebu taratibu rejea humo ndani baba. Nilikuwa bwana mdogo yeye akihitaji kwenda shule atatakiwa kwenda kwa miguu. Yes sir. Basi nikakizaazaa kanaendelea kusonga tena hapo.
Basi tukiwa tunatoka katika ile eneo ambalo lilikuwa linaendelea kuonesha maisha ya ukandamizaji zaidi wa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Hebu twende tuenjoy kama mchezo katika sehemu ya pili tu. Ambaye alikuwa katika eneo moja la barabara, kuna watu wanaonekana wako katika gari moja maalum. Hapa tunakutana na mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Lulisa akiwa na binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Pinki. Aje kumwambia lazima uwe makini sana kwenye kile ambacho siku zote nakwambia juu ya masuala ya elimu na usije ukaja kufanya kitu ambacho hakina maana. Ilikuwa ni katika shule moja mpya zaidi, bibie anaenda kuanza masomo katika hiyo shule mpya zaidi. Lakini akiwa hapa aliweza kukutana na kupeana kikumbo na mwamba, lakini mwamba anaonekana ni mtu ambaye alikuwa busy sana akielekea katika eneo la darasa. Lakini baada ya kuingia, madam aliweza kushangaa sana. Ambaye imekuwaje, sio tabia yako ya kuchelewa vipindi, leo imetokea nini? Mwamba alishindwa hata kuelezea juu ya kile ambacho kimetokea. Lakini moja kwa zote aliingia bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki, yani mwanafunzi mpya. Aambiwa aweze kukaa na endelee kuenjoy burudani safi sana ya masomo. Hasa kitu ambacho kilikuwa kimejificha zaidi katika mchezo wa pa. Huyo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki ni star mmoja maarufu sana katika masuala au katika mitandao ya kijamii. Hivyo watu wote katika hii shule walikuwa wanatafuta nafasi ya kuhakikisha wanakuwa karibu naye, kwa sababu tayari bibi ni mtu maarufu sana katika masuala na mitandao mizima ya kijamii. Hivyo kila mwanafunzi baada ya kumuona ameingia katika shule hii alikuwa anatafuta nafasi ya kuwa karibu naye, kwa sababu bibi alikuwa tayari ameshakuwa maarufu katika mitandao ya kijamii. Hivyo kila mtu alikuwa anatamani apate nafasi ya kupata urafiki na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki. Lakini kumbuka chuma nimekwambia anafahamika kwa jina la The Girl Who Saved My Life, yani mwanamke aliyeokoa maisha yangu baba. Basta binti bibi aliweza kupata, wanasema ni ile mass popular mass support Aliweza kupata watu wengi sana ambao waliweza kumsupport yeye na kuhakikisha anakuwa karibu naye, kwa sababu bibi alikuwa ni mtu ambaye ana umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua tena kwenye ulimwengu wa kidijitali mambo yanakuwaje sasa. Basi tuendelee kusonga na story bomba sana ya pa. Aha, ni Farudi hapa. Moja kwa moja mzigo na tutupa katika jumba lile la kifahari. Sasa leo mama alikuwa anaongea na mume wake Patala bin Tibu, lakini mume wake alikuja akionekana ni mtu ambaye ana huzuni sana na analalamika sana juu ya kitu ambacho tunakuwa bado hatujapata nafasi ya kuelewa. Hebu tumsikilize mzee baba. Anasema kwa wakati umeshaenda sana na kijana ameshatimiza umri wa miaka 18, kwa hiyo hivyo atatakiwa apate nafasi ya kuweza kulisi hizi mali ambazo tulikuwa tunazicontrol sisi. Kwa hiyo kiufupi hatuwezi kuwa na nafasi tena ya kuweza kucontrol hizi mali kwa sababu tayari kijana amefikia nafasi ya kuweza kujitambua na anaweza akalisi hizi mali na sisi tukaonekana hatuna nafasi tena katika nyumba hii. Basi naambia kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti sana kutoka kwa huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Stan. Alikikuta kwa mke wake. Mke wake alimwambia hilo swala halina shida kwa sababu kama ni mtu ambaye ameachiwa mali, kwa nini asirisi mali za wazazi wake? Mpe nafasi aweze kulisi mali na maisha yaweze kuendelea. Lakini Uncle Stan alikuwa ni mtu mwenye lawama sana. Anasema haiwezekani aweze kushikilia urithi wote wakati mimi nipo hapa. Siwezi kulifumbia macho hili swala. Lazima nihakikishe nachukua kila kitu kwa namna yoyote ile. Siwezi kukubali aweze kupata nafasi ya kuweza kulisi mali hizi na kuwa na maisha mazuri tena, ili hali nimeshaona utamu wa maisha ya. Lakini mke wake alizidi kumsisitiza ya kwamba kile ambacho anakifanya sio sawa kwa wakati huu. Hivyo lazima hakikishe anakubaliana na ukweli ya kwamba huyu kijana ana haki katika hizi mali. Lakini mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Stan alionekana kile kitendo akijamfurahisha zaidi. Basi ni nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ikiwa ni ya pili ya mzigo bomba sana wa pambano unaofahamika kwa jina la The Girl Who Saved My Life ambao unapigwa live kutoka ZC Production, jumba la burudani na Faru DJ kama kawa kama kawaizo. Hebu tukutane katika sehemu ya pili tuone sasa ina kama ilivyo ada kama ilivyo dawa tena ndani ya nyumba hapa. Sauti ambayo unasikia mitamboni ni ya Faru DJ kutoka ZC Production, jumba la burudani kama kawa kama kawaizo. Basi tunahitaji kuendelea katika sehemu ya pili kujua ni nini ambacho kinaenda kujiri katika mzigo bomba sana ambao wanasema ni The Girl Who Saved That My Life, yani mwanamke ambaye alisaidia maisha yangu.
Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, sasa tunakwenda live katika sehemu ya pili, nami ni miongoni mwa machache ambayo tutakuwa tunakwenda kukutana nayo katika sehemu ya pili. Kumbuka tupigwa live kutoka DC Production na The Chosen One, watoto na mambo, ananiita King of Vocal, mnyama baba kwenye kipaza pa. Basi twende rasmi tukaianza katika sehemu ya pili baada ya kumaliza sehemu ya kwanza tu ya tamthilia yetu bomba sana ambayo inafahamika kwa jina The Girl Who Saved My Life. Asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe na kufanya mambo endelee kwa bomba zaidi, kwani support yenu kimekuwa ni kitu muhimu sana cha kutupa nguvu kuendelea kusonga mbele na burudani yetu bomba sana hapa. Live basi twende tukaanzia pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ili kujua ni nini ambacho kinajiri katika sehemu ya pili. Ilikuwa ni kipindi ambapo mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Stan akiwa na mama la mama katika eneo la bedi walikuwa wakibishana na kuzuzana juu ya jambo moja hivi. Lakini pamoja na kwamba mabishano yalikuwa makali sana, hatimaye baby mama, yani mama aliweza kumtuliza mjuba na kumwambia kila kitu kitaenda sawa hata kama yeye anasafiri. Basi moja kwa moja leo tunaanzia katika eneo lingine kutokutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinky ambaye yuko na mamake anafahamika kwa jina la Lisa. Leo alikuwa katika mitandao ya kijamii, lakini ghafla mama aliweza kuingia na bibi aliamua kuificha ile simu ili mama asijue ni nini ambacho alikuwa anakifanya. Moja kwa moja bibi Pinky aliendelea kuzuga kama alikuwa yuko busy sana na hali ya masomo, hivyo ajisikii vizuri sana kuna mama kama anamuingilia kwenye shughuli zake za kujisomea. Lakini mama leo alimwambia na surprise moja kubwa sana ambayo amemwandalia kama special tu. Basi bila mashaka yoyote mama aliweza kumletea bibi ya zawadi bomba sana. Lakini kiufupi huyu mama na binti yake ni watu ambao wanapendana sana, na mama amekuwa akijaribu kutumia muda mwingi sana kuhakikisha anamweka binti yake awe katika hali ya usawa zaidi. Na hii mambo inahitajika hata katika familia zetu tu. Ni lazima hakikisha kunakuwa na upendo baina ya mama na mtoto. Hiyo itakufanya wajue mengi sana ambayo anakuwa anamkumba mwanao, kwa sababu hali ya uwazi pia itatawala katika familia. Basi tuendelee kusonga mbele pale ambapo tulikuwa tunaonga bibie akiwa amefurahi sana kwa kile ambacho ameletewa na mamake. Asema nimefurahi sana kupata kile kitu ambacho kilikuwa sahihi. Lakini moja kwa moja tunaitwa katika shule ambayo inafahamika kwa jina la Lusa High School. Leo katika maeneo ya shule bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Daniel anakuingilia sasa pa. Lakini leo alikutana na dharau kwa sababu bwana mdogo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Basi leo Daniel alikutana na vitu vya ajabu sana kwa sababu Henry alikuwa ni mtu ambaye anaonekana amejiandaa kukabiliana na bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Lakini Daniel leo hakuhitaji kuonesha unyonge, alichohitaji ni kumnyosha dogo na kumweka katika hali ambayo bwana mdogo itamfanya ajue dogo apendagi michezo ya kijinga. Lakini baada ya kutokea ugomvi mzito katika watu hao wawili, moja kwa moja alifika katika hatua ambayo ilikuwa nzuri sana kwa upande wao, kwa sababu baada ya mapigano ya muda mrefu, moja kwa moja watu hao walijikuta wameingia katika hali ya kutana na mkuu wa shule kwa kile ambacho wamekifanya, ikiwa wameonesha ni utovu wa nidhamu. Basi unaombea mama aliweza kuitwa katika eneo la shule ili kuweza kujibia kwa kile ambacho amekionesha vijana wake wote wawili. Asema anajitahidi sana kuhakikisha anawaweka katika mazingira mazuri na hiki ambacho amekifanya nafikiri kiko sawa zaidi. Lakini mkuu wa shule anamwambia kitu kimoja tu, nahitaji muwe watu wema na msio watu ambao mna malumbano kiasi hicho. Basi Tala bin Tibu waliweza kuondoka katika gari wakiwa njiani. Sasa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Henry, yani pacha yake na Elienta, alikuwa akilalamika sana, lakini bwana mdogo Daniel alipoendelea kulalamika aliweza kushushwa ndani ya gari kwa sababu alionekana yeye ndo mkorofi na yeye atatakiwa arejee nyumbani kwa miguu. Lakini mwambie ilikuwa ni siku ambayo ni kama ilikuwa siku tu ya neema kwa bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Mamake na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinky aliweza kumwagiza binti yake aende katika supermarket achukue kitu kimoja hivi. Hivyo baada ya kuchukua kitu hicho alikuwa anahitaji kurejea nyumbani. Lakini Tala bin Tibu akiwa anarejea nyumbani, bibi Pinky aliweza kumwona Daniel akiwa katika mazingira ambayo kwa poa zaidi. Aliweza kumuuliza nini ambacho unafanya na huu ni muda ambao itakiwa uwe katika maeneo ya nyumbani, na kwa nini umeumia kiasi hicho? Mama aliliangalia sana lile tendo, kuna kitu aliweza kukinoti baina ya wawili hao. Basi Tala bin Tibu, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinky, alimwomba mama yake aweze kuondoka na Daniel, kwani Daniel kwa wakati huu amekuwa ni mtu ambaye anapitia mambo mengi zaidi. Tala bin Tibu baada ya kufika katika mjengo wa kina Pinky, bwana Daniel alikuwa anahitaji kupatiwa first aid, yani huduma ya kwanza, kwa sababu tayari alikuwa anaonekana ni mtu ambaye amejeruhiwa zaidi. Lakini mamake na bibi Pinky aliona mpe msaada tu kijana kwa sababu ya kukamilisha furaha ya mtoto wake.
Mambo naambia alikuwa anafakamia msosi kinyama zaidi, lakini bibi Pinki aliweza kufika na kumkuta kumwambia, kwa wewe kuwa ni mtu ambaye anapitia mambo yote hayo. Mwamba alisema, nimekuwa katika wakati mgumu sana na naishi maisha ya tabu sana, ilihali mali zote pale ni za kwangu, ila sijajua nini kitakuwa ni hatima ya maisha yangu. Basi unaambia bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki alijaribu sana kumsihi Daniel aendelee kusalia pale, kwa sababu huko anakoenda kama mambo yatakuwa mabaya zaidi, haikuwa ni kitu bomba zaidi, ni heri angeendelea kusalia pale kwa sababu vitabu haikuwa bomba zaidi. Unaambia bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki alikuwa anaomba tu mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Daniel angeendelea kusalia katika hali ile, kwa sababu kule aliko inaonekana swali la kupata amani limekuwa ni gumu zaidi. Alijaribu kumshawishi mamake, lakini mama alikataa katu katu. Basi mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alihitaji kuondoka kwa kina Pinki, lakini alishukuru sana kwa kile ambacho amesaidiwa. Bibi aliona amsaidie kiasi kidogo cha fedha ambacho kitamsaidia kama nauli tu kwa huko ambako anaenda. Kumbuka vitu vinaendelea kwa bomba sana kutoka SDC Production, jumba la Butani. Basi moja kwa zote tunarushwa katika mjengo mkubwa sana wa kina Daniel. Mwamba ambaye anafahamika kwa jina la John alimuita bibi ambaye anafahamika kwa jina la Elieta. Alikuwa anahitaji kumuuliza kama anajua chochote ambacho kimemkuta mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Aambia siwezi kujua juu ya mtu ule kile ambacho kimempata, lakini nakumbuka alikuwa ameumia katika eneo la jicho. Anasema sasa kwa saizi yuko wapi? Huyu mlinzi ndo mtu pekee ambaye alipewa nafasi ya kuendelea kumlinda mwamba baada ya wazazi wake kuweza kupoteza maisha. Lakini hatimaye aliweza kumkuta bwana mdogo akiwa katika hali ya majonzi zaidi, na bwana mdogo alimwambia kitu kimoja tu. Anasema katika maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye naikosa furaha yangu kwa sababu nimekuwa naishi maisha ambayo yana taabu zaidi, na wala sikuwahi kutegemea hata siku moja kama nitakuwa katika hali ya mateso kiasi hiki, ila anachoamini haya yote yatapita. Basi moja kwa moja leo tunaletwa katika eneo kubwa sana la meza, familia ya huyu mwanamama akiwa na watoto wake mapacha wawili wanajadili juu ya uwepo wa birthday ya binti wa huyu mwanamama pa, yani Elieta. Anasema lakini umekuwa unampendelea sana Elieta, yani Eli analalamika. Anasema hata zile happy birthday zinapofika Elieta amekuwa anaonekana ni bora sana kwa upande wako kuliko hata mimi. Lakini mama anaambia kila mtu na wakati wake, kwa sababu ni wakati wa Elieta, acha tuendelee kufurahia furaha ya Elieta tu, kwa sababu huu ni wakati wa Elieta kuendelea kupata burudani bomba zaidi. Basi wakiwa wanaendelea kula tala bintibu, mara ghafla kijana aliweza kupaliwa. Cha kushangaza zaidi, mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel, yani amekuwa ni kama mfanyakazi wa ndani hapa, aliweza kuleta maji na maisha yaliendelea kusonga tala bintibu. Yani mwamba kwa sasa amegeuka kuwa mfanyakazi katika jumba ambalo ni la kwao. Hello, mambo hayo. Basi moja kwa moja tuarejea katika eneo la shule leo. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alikuwa na Pinki hapa, lakini bibi ambaye anafahamika kwa jina la Elieta alikuja kumwomba Pinki aweze kuhudhuria katika pati yake, yani happy birthday, kwa ajili ya kuhakikisha na msapoti. Moja kwa moja tukija katika eneo fulani la mazoezi huko shuleni. Sasa ni siku ya michezo tala bintibu, watu wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi tala bintibu, lakini bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki alikuwa ni bibi ambaye ana umaarufu sana katika eneo zima la shule, kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii alikuwa na watu wengi sana. Leo bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Andy alikuwa anahitaji kumletea bibi maji, lakini bibi ni kama alimtolea nje. Kile kitendo alikiona mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel, yani Tara bintibu, aliweza kumwacha tu bibi afanye kile ambacho anakiona ni sawa kwa upande wake. Basi Tara bintibu bibi alikuwa anamfuata mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel, lakini ile ilimfanya bwana mdogo ajisikie wivu sana, kwa sababu aliona imekuwaje kwaje Bro ambaye ni kama bro wake sasa anaendelea kupendwa na watu, na yeye ni mtu ambaye anaonekana anakosa vile anavyovitaka kwa sababu ya uwepo wa bwana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Aliambia kwa wakati huu sitaweza kuacha, lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel amemwambia nitakugusa tena kama nilivyokugusa mara ya kwanza. Bwana mdogo alisema basi fanya kile ambacho unakiona ni sawa, na kama unahisi kunishambulia mimi kitakuwa ni kitu bomba kwa upande wako na umesahau juu ya adhabu ambayo ulipata kwa mara ya kwanza, hebu jaribu kufanya kitu kama hicho. Bada kumbuka ni sehemu safi ya pili ya mzigo bomba sana hapa kutoka GC Production, jumba la Butani, kama kawa kama kawaida. Basi tunahitaji tukutane katika sehemu ya tatu kujua ni nini ambacho kitaendelea kujili kwenye maisha ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Kama.
Ilivyoanza once again ndani ya nyumba hapa ni Faru DJ. Haya ni baadhi ya matukio mengi sana ambayo tumeyapitia katika sehemu iliyopita, lakini leo tuko na final episode kabisa ya tamthilia bomba sana ambayo alikuwa anasema The Girl Who Saved Me, au unaweza ukaita mwanamke ambaye alinisaidia mimi, ambaye alisaidia maisha yangu. Haya ni baadhi ya advertise tu za sehemu ambazo tulikuwa tumepita katika tamthilia yetu bomba sana huko nyuma zaidi. Haya ni matukio tu, na kama alight kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi tuishaona mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel akiwa katika kizaazaa na maisha bado kuendelea kunyanyaswa kwenye mali ambazo zilikuwa ni mali za babake mzazi. Basi tunaunga pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi iliyopita. Unifalu DJ. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la John aliweza kumtuliza kijana kumwambia anatakiwa tulie, tunasubiri wakati ambao kila kitu kitaendelea kukaa sawa zaidi, kwa sababu maisha yana mengi ya kujifunza. Leo tuko sehemu moja ambayo anafahamika kwa jina la Lusa High School. Mwamba aliweza kupita na Bibi Pinki alijaribu kumpa ishara kumsalimia, lakini kwamba mwanaume alivunga kama hajaona ni kitu chochote kile ambacho kimetokea. Kumbuka Bibi Pinki ni maarufu sana katika hii shule, hivyo alikuwa anakuwa anaingia na mzozo kwa marafiki zake kuonekana anamshobokia mtu ambaye hatawezi kutambua thamani yake. Alisema najua yote yatapita, shosti, unajua upendo hauhitaji nguvu, na mimi namuona ni mtu sahihi sana kwa naye. Basta la binti bibi alikuwa anaendelea na tabia ya kuhakikisha anachukua chakula kwa ajili ya kumpatia mkali ambapo anakutana naye, lakini pia kuendelea kumfariji. Leo akiona mamake alikuwa anapiga stori mbili tatu tu juu ya kile ambacho kinaendelea katika maisha ya shule na kwamba huyu bibi anapendwa sana na mamake, hicho ndio kitu pekee ambacho anajivunia. Basi moja kwa moja wanakuambia yao ya yao sasa imekuwa ndani ya nyumba. Ilikuwa ni siku ya party, yani happy birthday ya yule bibi ambaye anafahamika kwa jina la Arieta. Lakini katika party walikuwa wamealikwa watu mbalimbali, marafiki, ndugu, jamaa na wengi sana walikuwa ni wanafunzi ambao wanatoka katika shule moja ile ambayo inafahamika kwa jina la Lusa School. Lakini pia Bibi Pinki aliweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao walialikwa katika tafrija hii hapa. Basi unaambia Tala Bintibu party ikiwa inaendelea, watu walikuwa wanaendelea kucelebrate, lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel, yani leo alionekana kama ni mhudumu. Yaani nyumba ni ya kwafu, mkali anaambiwa yeye ndio mhudumu, yani msambazaji wa hivyo vyakula katika shughuli yenyewe. Kizazi zaidi. Basi watu walikuwa wanaendelea kupale, wanavunja, yani wanatupa shida chini, alafu mambo yanaendelea kuwa bom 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 bam bam zaidi. Au sio? Basi watu walikuwa wanaendelea kupale namna hiyo, kudansi nini, mayogo, maviduku na mambo mbalimbali sana, mapiano. Sio tena masuala ya burudani, lazima nayo ni miongoni mwa burudani. Lakini Bibi Pinki alionekana na utulivu sana, kwani anaonekana kuna kitu ambacho alikuwa anatamani kukiona. Haikuchukua muda sana, mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel aliweza kuleta menu, lakini mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Henry alihitaji kumuonesha madharau Daniel na kumfanya ajione yuko bomba zaidi, lakini mkali Daniel alimkataa. Ile ilimshtua sana Bibi Pinki, aliweza kumfuata na kumwambia mwanaume atulie sana, ni mambo ya kupita tu, kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Basi moja kwa moja mzigo unatulusha katika eneo la darasa, ikiwa ni siku moja alfajiri na mapema. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel yuko na mama la mama Pinki, si unajua tena. Basi wakiwa wanaendelea kupiga stori mbili tatu, kubadilishana mawazo, lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alimwambia Pinki kuna vitu ambavyo vijakaa sawa katika maisha yake, hivyo anahitaji muda sana wa kuweza kujiweka katika hali ya usawa. Upande wa pili kwa mapacha huyo anaendelea kubishana sana kwa kile ambacho kilitokea kwenye sherehe, lakini pia wanaamini wanafanyaga kitu ambacho kinakuwa sawa zaidi. Kama kawaida, mkali waga anarudi kwa mguu, alafu wale wanarudi kwa gari, lakini bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki aliweza kuchukua nafasi yake tena kwa siku ya leo kuweza kumchukua mkali na kuweza kuongozana naye katika gari ambayo ilikuwa imemchukua yeye sasa. Basi unaambia Tala bintiwe baada ya kuondoka katika lile eneo, watuleta tena ikiwa ni siku nyingine katika eneo la darasa. Leo bibi Pinki alikuwa anahitaji kuongea na mwamba mambo mawili matatu, kwa sababu alimwona tu mshikaji ni kama hajakaa sawa zaidi. Lakini mwamba alimwambia bila mashaka na imani juu ya hicho ambacho unahitaji kuniambia sio kitu kibaya zaidi. Anamwambia Tala bintibu kwa mama la mama, yani mke wa ule Uncle Stan, alikuwa anaendelea kula burudani, lakini leo mkali kwa kuwa aliombwa kitu kimoja na Pinki kwamba atoke out anahitaji waenjoy wafanye nini, alikuja kumwambia mama juu ya kile ambacho kinaendelea katika ile eneo, yani kama tu mama wa kambo hivi. Basi mama baada ya kumpa nafasi ya kuweza kutoka, aliweza kukutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Pinki. Waliendelea kuenjoy ice cream na vitu fulani vitamu tamu, yani mambo tu ya kubadilishana mawazo na kuwekana katika hali ya usawa zaidi.
Unaambia kadri muda unavyozidi kwenda urafiki wao ulizidi kuwa bamba, yaani urafiki ulizidi kuwa imara zaidi mpaka ikafika kwenye stage ambayo Mkali akaona ina nafasi, kwa sababu bibi amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha maisha yake na kumfanya ajisikie bomba. Aliamua achukue nafasi yake kumwelezea kile ambacho kinaendelea katika maisha yake. Anasema kile ambacho unakiona katika ile nyumba ni kitu kimoja kizito sana. Sasa ni kitu gani hicho? Leo bibi Tara binti Tibu alikuwa anahitaji kuongea jambo na mamake, lakini alikuwa anajaribu kufikiria ataanzia wapi kwa kisha anaweza kumwambia mama kile ambacho kinamsibu, yani Lolisa. Basi bibi alifanya vitu vingi sana na mama alielewa bibi kuna kitu anahitaji kukiomba tu, si unajua mtoto kwa mama. Aliweza kumwambia mamake juu ya kitu kimoja ambacho kilimfanya mamake ashangae zaidi. Alimwambia juu ya rafiki yangu kuna kitu ambacho hakijakaa sawa zaidi pale ambapo anaishi ni sehemu ya kwao, lakini ni mtu ambaye anahitaji sana msaada wa kisheria. Na wewe mama unafahamiana na watu wengi sana ambao wanajua masuala ya kisheria, hivyo naomba uchukue nafasi yako kuweza kumsaidia rafiki yangu kwa sababu anapitia wakati mgumu sana katika nyumba ambayo ni nyumba yao na katika maisha ambayo itakiwa endelee kuenjoy. Bibi alimwomba sana mamake, na mama kumbuka ana udhaifu sana kwa mtoto wake, hivyo aliamua kuhakikisha anamuita kijana na kuweza kupata mwongozo juu ya kile ambacho ameambiwa na binti yake. Basi tunaambiwa mwamba baada ya kufika alijaribu kumsimulia mama na kumwelezea juu ya kile ambacho kipo. Basi mama aliamua kuchukua time yake kuhakikisha anamtafutia msaada kijana ili kumtoa katika majanga ambayo anayapitia kwa wakati wote katika maisha yake. Aambia kila kitu kitakuwa sawa, cha msingi endelea kuwa na subira kwa sababu mambo ya kisheria pia yanahitaji muda sahihi. Basi baada ya pale mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alikuwa anahitaji kumwaga Pinki na alimshukuru sana kwa kile ambacho anamfanyia leo. Aliweza kumpatia kiasi fulani cha fedha kama fadhila tu kwa kile ambacho alisaidiwa na bibie. Moja kwa moja mzigo ndo unatulusha katika jumba la kifahari la kina Daniel, lakini humu ndani ni familia ya anko akiwa na watoto wake, wao ndo wanaenjoy, lakini leo kulikuwa kuna mtu kama anagonga hodi hapa. Lakini moja kwa moja bwana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel ndio alitakiwa aende kuwafungulia watu hao. Hao watu wanatoka katika taasisi ambazo zinadili na mambo ya humanitarian. Yes sir, nafikiri tunaelewana zaidi, yani zile taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya kibinadamu, yani mambo ya kibinadamu zaidi. Wasema sisi tumekuja hapa kwa sababu tunaona kuna kitu ambacho hakijakaa sawa zaidi. Inaonekana huyu kijana kuna haki ambayo haipati. Lakini angalia watu hao walivyokuwa na michezo ya ajabu, yani anko ambaye anafahamika kwa jina la Stani wakiwa na mke wake walianza kupretend kama wao ni watu bomba sana kwa kijana, yani ni watu ambao wako na ipoa zaidi. Lakini watu hao walihitaji kuongea na kijana na kujua mambo mengi sana ambayo yamejificha. Lakini huyu mwamba alisema kitu kimoja, huyu bado wakati hujafika, hivyo usiwe na wasiwasi kwa sababu hajatimiza umri wa kuweza kumiliki hivi vitu. Kwa hiyo hana nguvu yoyote ya kuweza kutushinda. Kijana alijaribu kuelezea kila kitu na namna mambo yanavyozidi kwenda, na alimwambia lazima kila kitu kitakuja kukaa sawa tu, hivyo hilo swala lake linaingia katika mapendekezo ya kisheria na kuanza kufanyiwa kazi Tala Bintibu ili kuhakikisha mambo yanaendelea kuwa bomba zaidi. Lakini watu hao walikuwa wanaonyesha furaha ya kinafiki zaidi kwamba hapa hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kwa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Hivyo ni kama wako sawa tu na kijana, hakuna shida yoyote. Aliambia siku inayofuata mjomba aligeuka tena kuwa mboga. Aambia nishakwambia lazima uwe makini juu ya kile ambacho unafanya. Asema lakini anko, haya mbona hayakuwa makubaliano? Mimi sikuonesha kitu kibaya. Anko akamwambia kila kitu katika nyumba hii kiko katika umiliki wake yeye, kwa hiyo hana mashaka juu ya kile ambacho kinaendelea, na hivyo kijana hana uwezo wa kuweza kumiliki mali katika nyumba hii, yaani kwamba dogo ana kifua cha kuweza kuendesha kila kitu katika nyumba hii. Laura anambia kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kumbuka tuko katika final episode ya tamthilia bomba sana hapa ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la The Girl Who Saved My Life. Wasema ni katika luti za mwisho mwisho. Basi tunaambia kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Leo alikuja anti yake, yani na yule kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Anambia juu ya uchafu ambao wote mmeufanya kwa kipindi kirefu, nilikuwa nauona tu na mkuwaige kujua katika nyumba hii kuwa kuna kamera maalum ambazo zilikuwa zinarekodi kile ambacho mnakifanya. Kwa hiyo hicho ambacho mnakifanya na kimeshapatiwa ushahidi, kwa hiyo mtatakiwa mkajibu katika mikono ya sheria.
Aliweza kuonesha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa katika simu ambavyo tayari anadai ameshawasilisha katika mikono ya kisheria. Hivyo kwa kile ambacho amekifanya kwa wakati wote kitawafanya wajikute wanaingia katika wimbi la hatari zaidi. Labda huyu anti alikuwa ni mchaluko na alikuwa na kizaazaa zaidi. Akasema mmemnyanyasa sana kijana kwa sababu mlijua hawezi kupata msaada kwa kile ambacho mnakifanya. Bwana mdogo baada ya kumuona huyu anti yake aliweza kufurahi sana na aliamini msaada umeweza kufika kwa sababu alikuwa ni nje ya nchi, kwa hiyo amesharejea katika nchi nzuri sana ya Nigeria. Basi kutokana na kile ambacho alikuwa amefanya watu hao wawili, sheria iliamua kufuata mkondo wake kwa ajili ya kuwanyosha tu na iwe funzo kwa watu wenye tamaa za mali ambazo haziwahusu. Lakini pamoja na yote hapo, mzee alionekana ndio chanzo kikubwa sana cha kile ambacho kimetokea. Hivyo mzee aliweza kuchukuliwa na polisi, lakini pia familia yake iliweza kufukuzwa katika ile jumba na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Aombea tu bwana mdogo kwamba anahitaji zile raba zake, yani kwamba watakurudi kama walivyokuja. Ewa ni kakizaazaa, ni kamzozo zaidi. Basi hiyo ilikuwa ni katika final episode ya mzigo wetu bomba sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la The Girl Who Saved My Life. Kumbuka chuma ilikuwa inapigwa live kutoka ZC Production na Faludi J ndani ya nyumba. Wao wanapenda kuniita King of Vocal, mnyama kakao kwenye kipaza, usio. Basi nisha kuwekea advertise ya mzigo ambao unafuata baada ya kumaliza hiyo pa. Ni hapo mwanzoni tu mwaita mselea utaweza kuona advertise ya chuma ambayo tuko nayo katika wiki ijayo. Asante sana kwa time yako, endelea kulike, kucomment, kusubscribe, kushare na kuzidi kuwa mwanafamilia wa hizi kazi zetu bomba sana. Lese chao, mambo hayo. Kizazi babu. Walete.